Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Kwa sababu hilo ni swala binafsi sana, nadhani yeye anaweza akawa na maelezo mazuri sana kuhusiana na swala hilo. Lakini ambacho sisi tunataka kusema tu kwamba nikimwangalia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kama mbunge na mwakilishi wa wananchi wa Hai, nikimwangalia Freeman Aikaeli Mbowe kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa hiyo ni kama taswira ya waziri mkuu. Nikimwangalia Freeman Aikaeli Mbowe kama kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini chenye wabunge kama zaidi ya 73, kinaongoza halmashauri 24, kilichopata kura zaidi ya milioni 6, chenye wanachama zaidi ya milioni 3 kwenye nchi. Nikimwangalia Freeman Aikaeli Mbowe kama mwenyekiti nani, mzazi, baba mwenye watoto, actually watoto wazima ambao wana familia zao, nikiangalia prosesi nzima iliyotumika mpaka kutaja jina lake kwenye vyombo vya habari, sioni chembe ya staha na heshima kwa viongozi katika taifa hili. Kwa huu ni mwendelezo wa udhalilishaji unaoendelea katika taifa hili, ni mwendelezo wa kutotii utawala wa sheria katika taifa hili. Na mi binafsi na kwa niaba ya wanachama wote wa Chadema napenda ni laani kitendo hicho kilichofanyika cha mimi nakiona kama ni kitendo cha kumdhalilisha mwenyekiti wa chama hadharani. Kulikuwa na fursa ya askari kujiridhisha, kufanya upelelezi kwa sababu ni kiongozi, na pia kulikuwa na fursa ya kuweza kufata taratibu za kipolisi za kumwalika kiongozi kama huyu kwenda kufika mbele ya polisi na kuhojiwa. Kwa hiyo sio kitendo cha kiungwana na hakina chembe ya ustaarabu wote wa Kitanzania. Kwa hiyo mengine ataeleza yeye mwenyewe yatakayokuwa yanakabiliana naye, kwa sababu hili ni swala ambalo ni limesemwa hadharani na wengi tumelisikia.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.